Na ningependa niseme altars zina influence everyone whether you like it or not. Altar ile iko hapa Nairobi kuna vile inafanya to behave. Na si kupenda kwetu. For example, altar ya Nairobi ambayo iliwekwa na Masai. Na waliweka altar kama hiyo kule kwetu nyumbani Nyahururu. Nyahururu ni kusema ni jina la Kimasai la vile waliweka altar. Nyahururu waliweka altar wakasema ya kwamba wameweka hiyo altar hiyo ndio Kenya mwanamke yoyote asiwe mtawala. So yeyote anataka kuwa mtawala hapa Kenya na ni mwanamke lazima adeal na that altar. Na iliwekwa na the elders long ago. So sasa ni kusema any woman akirise, she is insulted by people. Hata hapa Kenya si mnaonanga mwanamke yote mkubwa lazima atukanwe na watu sana. Wanamtukana, wanasema vitu nyingi na lazima atolewe kwa ofisi na aibu. There is an altar that was placed there. Na altars hizi, to be ignorant of these altars ni kusema ya kwamba zitakucontrol. Altar ya Nairobi iliyowekwa na iliwekwa hapa kwa sababu hapa ndio walikuwa wamefika, wanakuta wanapakana na Wakamba, ni kama wanataka kupigana na nini. Altar ile waliweka hapa ni very selfish altar, ambaye waliweka altar ya uadui, wasiongee na maadui wao. Ndio sasa unaona hata kanisani ni likely ukae chini kwa kiti na usijue ni nani huyu, na mpaka pastor aseme salimia. Ni kama wewe ni mtoto haujui, ukikaa chini unatakana uangalie ni nani yako hapa na ni nani yako hapa. Lakini kwa sababu ya influence ya altars, unakaa chini na unasikia hautaki. Haya, matatu ukiingia unasalimia watu. Ukisalimia watu hata watu wanakuangalia funny. Nani huyo anasalimia watu? Funny. Mimi nilikuwa naingia kwa bus, nasalimia watu wote area hiyo. Hata mwingine nikasikia akisema mtu kama huyo, ameharibika kichwa akiwa mdogo. Kusalimia watu, nilisimama tena hapa City. Nikaona hapa hapa kwa kona ya Ronald Ngala kwenda River Road. Nilisimama hapo nikigojea watu ndio watoke kwa kanisa. Nikaanza kusalimia wapita njia. We, si unisalimie? Wananisalimia. Wazee wawili walisema hapo, Nairobi hii unaona mtu anaharibika kichwa akiwa age hiyo. Huyo ni mtu wa 20s na kichwa. Paka niliwafuata kuambia, we, salamu ni kuharibika kichwa. Wakaniangalia funny. Unasalimiaje watu na hujui? Na kijiji sisi tunasalimia everybody. Lakini kwa sababu hakuna hii yote haiko kijiji. Kijiji ukifika unasalimiwa. Hata in fact kuna watu walienda mazishi kutoka hapa kwa kijiji, wakaniambia mkono inauma. Kijiji hawakusalimii tu hivi. Mnafanya hivi. Na wengine wanakugonga na mkono mzito. Unasikia umegongwa. Na ukikataa kusalimia watu kijiji, it's like they curse you. Arudishe mweteo Nairobi, arudishe kiburi Nairobi. So that is why we are here, kwa sababu ya altars ya ile vita zilikuwa hapa kati ya Ukafi, Kikuyu kutoka Kiambu na hawa they like were fighting over the water here because this is a place of very cold waters, ndio walisema. So there is an altar. Wakikuyu wakaraise altar na Wakamba wakaraise altar. Then sasa hizi altars bado ziko mpaka leo. Wakikuyu Wakamba waliraise altars wakatumia magic ya Mombasa. Ndio sasa ukianza kwenda kuishi Ruai, Kamuru, kwenda laini hiyo, lazima upambane na nini? Na ushawi. Kwa sababu ni magic ya Coast ililetwa na Wakamba wakati walikuwa wanaenda Coast, wanachukua bidhaa wanaleta, wakafundishwa magic ya kukulinda barabarani usikuliwe na simba na usiibiwe vitu vyako na waizi. So wakati walipambania hapa, they used that. Wakikuyu nao wakatumia mambo ya pesa, madhabahu ya pesa inakuanga hapa Kiambu. Wakasema ya kwamba utajiri wote utakayokuja na reli na msungu ni wa Wakikuyu. Ndio sasa mnasikianga hata gavana wa Nairobi anaongea Kikuyu, si kupenda kwake. Ukitaka pesa za Nairobi lazima ujue Kikuyu tunasema nini. Ni kweli ama si kweli? Ya, mtu yoyote ambaye si Mkikuyu unajifundisha by force. Kwa sababu pesa haupati. Kwa sababu ya hii altar. Nani ataiangusha? Altar naye ya Masai ndio ikainuliwa, ndio inafanya watu wasiongee. Wakamba na Wakikuyu wasiongee na sisi tusiongee, hapa ni kwetu na wasitujanga, nao wakainua madhabahu hapa. Sasa ndio sasa Nairobi tukiingia Wanasemanga hakuna mama ya mtu. Ukiingia hapa unashukuliwa immediately na the altars in the city. Hata kama ulikuwa unasalimia mtu hakusalimii tena. Na leo hapa ukisalimia mtu alafu umfuate mkitoka, unaona ni wewe tu anaangalia. Ndio mtu ule hii aleta hata na mtu pengine anataka nini? Na si ni altars zinatutawala. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuuliza mtu hapa na mnaiba kwaya pamoja anakaa wapi? Uone kama atakwambia. Huyo mtu ameanza kuniuliza ninakaa wapi, akafikiria mimi ni mjinga. Nimwambie ninakaa wapi. Hata sisi wachungaji hatusemeki tunakaa wapi. Lakini tukienda kijiji, everybody knows tunakaa wapi. Lakini Nairobi na ndiye tunahubiri, hawajui. Ni altars. So altars zina control watu whether you like it or. Haya, sasa tukiendelea hivyo, wazungu wakakuja. They raised their altars. Maana walikuja na pesa nyingi na nguvu, na wao wali raise altars. Zile mnaonanga zimechorwa nyoka huko kwa parliament, zimechorwa nyoka huko kwa state house, zimechorwa wapi? Hizo altars zote na hii iko hapa Macmillan, hapa katikati hapa wanaangalia hapa hizi nyumba za zamani. Hizo zote ukienda unaona zina ishara za mwanamke ambaye ako na nyoka imeangalia juu yake ya kichwa, imeangalia mbele. That is a Freemasonry altar na vitu vingine kama hizo. Sasa the wazungu ndio waliraise hiyo. Hata ukienda kwenye Kenyatta Avenue, ukiangalia hiyo tusanamu tuko hapo, unaona ni altar na ni altar ya wazungu. Naye Wahindi wakakuja Nairobi. Wakaona mji ambaye ni mzuri lakini hauwezi kupenya. They also raised an altar. Altar yao waliraise, waliita Mungu kutoka India. Ile dragon yao kutoka India wakaita na wakaiambia ya kwamba tunataka Waafrika wakubali watufanyie kazi na wasilipwe pesa nyingi, na pesa zote zikuje kwetu. Na wakafanya ceremony ya 30 days hapa mjini wakiraise altar. Sasa hiyo altar ndio inafanya ukienda kwa duka ya Muhindi una behave differently. Na Muafrika akianza kuwa kama Muhindi, unakuwa na watu wanakuja kukupiga, wanaitwa askari wa madhabahu hizo. Hii vijana wa hizi ni askari wa hizo madhabahu. Wana shida wakikuibia. Sasa nimeongea juu ya Nairobi peke yake, ndio iko na hizo altars. Na hizo altars tukikuja Nairobi zinatuhangaisha. Badala ya kuziangusha tunatafuta pesa. Na pesa tayari ziko, maana zinatengenezewa hapa Nairobi. Ama zinatengenezewa wapi? Si zinatengenezewa Thika Road. Kwa Delalu. Si wanapeleka makaratasi inatoka ikiwa pesa. Imagine zinatengenezewa hapa na vile unazitafuta. Mpaka unaondoka hapa mahali ziko, unaenda kijiji na hazitengenezewi huko. Zinatengenezewa hapa. Why is it not benefiting us? Because there is a battle of the altars. Amen. So Wahindi wakati walikuja wakaweka na wao altar yao, waka purchase land, wakaweka temples. Temple Road si unaiona yote? Wakaweka temples in various places in the city, na temples zao zimesuguka area hii yote ya mji. Waliweka zimesuguka, ndio pesa za nchi area ile zipo zote ziende kwao. Na hivyo ndivyo huwa inakwenda, zinaenda kwao. So sasa wakati tunasema hapa kama hapa Nairobi tutengeneze ile maombi inatengenezwa na Apostle Kimani hapa Kamukunji, maombi hayo ni threat kwa altars hizo zote. Tukisema tutengeneze maombi kama yale tulitengeneza hapa chini, hapa Dubois Road is a big threat. Sasa imagine umekuja hapa ukitoka Kisumu, ndio unaona shida sasa hazina njia. Unaruhusiwa usome lakini usishike. Yeah, so Wajaluo wengi wamesoma sana lakini wanakatazwa pesa. Sisi na sisi tunakubalika pesa lakini hatujui kuongea. Wakamba nao wacha tuache hiyo maneno. It is called the battle of altars. Ndio zinatupiga huko kwa street, hakuna kitu kingine. Ile vitu yote unaona vile wakora wana behave Nairobi, wana behave according to the altar that is controlling the street ambayo wako. Maana kila altar iliwekwa ili control. So later on watu wengi wakakuja, wale walikuja na altars zile waliweka kwenye parliament kwenda hivyo mpaka state, waliweka makanisa yao pale. Na wakati Waislamu walifika wakaweka koja. Hapo ndio altar yao kubwa waliraise, ndio Waislamu wafanikiwe mjini.
Na wakajua ya kwamba hapo you must go there if you are traveling by road. Na kwa hivyo influence ya altar lazima Thika Road imalizie hapo. Lazima barabara zote zimalizie hapo, za juu na za chini zinakutana hapo kuzunguka hiyo altar, and we can do nothing about it. It is what they did many days ago. Sasa hiyo mambo hawezi kujua. Sasa hizo ndizo zinatu influence hapa city. Na hapa sasa ni hapa na estates. Tukienda Eastlands, altar zile kubwa sana hapo. Maana Eastlands sasa watu wale walikuja baadaye kuweka altar ni kama watu wa traditionalist, watu wa Mungiki, watu ndio waliweka altars huko. Na hizo altars ni very strong. Sasa kukawa na altars mbili ya Wakamba na the incoming people. Na altars zinazidi kuongezwa Nairobi. Watu wote wakikuja, wa Nigeria walikuja, waliweka yao pale Kenyatta Avenue. Walifanya ceremony hapo usiku mzima na wakatembea bila viatu. Na wakamwaga mafuta street zote, wakasema ya kwamba Kenya, o Kenya, o Kenya. Na watu wote wa Kenya mpelekee pesa zote wa Nigeria. Ndio unaonaga hatukaangi sana bila kusikia Nigeria amekuwa na watu pesa nyingi Kenya. Ni altar ile inawasaidia ile iko pale. Na ukishikana na Nigeria ni likely hata mhubiri utalia kidogo. Alichukua pesa zangu. Ni altar, no, altar inamsaidia. Na mhubiri yote akitoka huko akikuja Kenya anaendanga pale kwanza. Maana wanaambiwa mahali altar yao iko pale Kenyatta Avenue. Hata wahubiri wale wanakuja kuhubiri na onanga wanaenda hapo na waulize kufanya nini. Wanasema that is where our fathers came and they planted an altar for Kenya. Sasa wanaenda hapo wanafanya obedience yao, alafu sasa wakikuja huku tunawapatia pesa. Mnigeria akikuja kwa hii kanisa, offering zinafikanga milioni 2, milioni 3. Mimi nikiwa nimetoa moyo wangu wote pamoja na kichwa na miguu na mikono, nikifikisha nusu milioni, Mungu ametembea. God is moving. Wao wenyewe wanaleta hizo pesa hapa, zinaletwa hizo, alafu wao wenyewe wanajua kulocate kupitia kwa the power of their altars. Wanaweza kulocate ni nani yako na pesa, wanamuona kando. Sasa mhubiri akienda, ndio wadada wanakuja hapa kuniambia na ni arathire na milioni yakwa, alienda na milioni yangu. Namwambia mnimpatie aje na siku aliniambia to see me after this. Nikamsi, nikampatia. Hata mmoja nilikuwa namwambia huyo pastor, na tulikuwa naye, tulikuwa tunamaliza ibada, tunaingia huko kwa ofisi, tunakaa, alafu tunampeleka mahali analala, tunamwasha, tunawasha ako safe pale juu, pale ukiendelea Serena, tunamwasha amelala na amefunga mlango. Na tunasema kwa heri, tunaomba pamoja. Alafu dada akaniambia ameenda na milioni zangu 2. Jioni nilikuwa nataka namuuliza, mimi nimekaa na wewe tangu wakati ulikuwa hauna pesa. Kuna siku wewe ulikuja ukaniambia nikusaidie kulipa school fees. Ulipata pesa kama hizo lini? Akaniambia nilipata tu hizi baraka zako, nimebarikiwa nikabarikiwa. Na mbona hukukuja unipatie hizo milioni 2? Mzungu ambaye kwanza mzungu Muafrika amekuja hapa na kizungu yake haushiki vizuri. Yangu ninaongea kama Kikuyu na unashika kila kitu. Mbona ukulete milioni 2? Ananiambia tu, aliniangalia hivi akaniambia, mama, hizo pesa uko nazo ulete. So ulimpelekea wapi? Akaniambia alikuwa anaishi, akanieleza ile hoteli alimpelekea na wakazipanga kwa kitanda, zilipelekwa zikiwa cash. Ninamwambia unakaa na mwanaume mkiwa wawili na hii ni kitanda, na nimemwambia hivyo kanisani si mzuri. Akaniambia unajua, yeye alikuwa ananiambia ni half angel half human, so hakuna kitu inaweza kuendelea. Wakapanga pesa na yeye kitanda mzima milioni 2. Alafu mtumishi akazilalia. Nilikuwa namuuliza nimewahi kulalia pesa? Akaniambia mtumishi huyo alimwambia hii marevelation kama hayo haipewi mtu kama Harrison Ng'ang'a, is a mere pastor. Hii inapewa senior ministers of the gospel. Na anazilalia akiwa na nguo. Ametoa, na mama naye anaambiwa hawezi kukaa na nguo na mimi sina nguo. Ndio maombi ifike vizuri na yeye toa. Mama anatoa, anaweza kazaka kahipu hapo. Na anasema Sasa wakamaliza wakaziwacha ziive. Okay, mwanaume hana nguo na mwanamke hana nguo, wanaweza kuachana tu bure hivi, waambiane God bless you. Ndio nimewacha kwa sababu ya watoto. Wacha tuendelee na vile nilikuwa naongea. Pesa kaishia dhirio guoi. Sasa wakati alirudi kuangalia kama zimeiva, maana waliziwasha ziive. Ndio aliambiwa mzee alienda jana. Sasa naye anakuja hapa ananiambia, mhubiri ni wewe ulikuwa umeleta pesa, amechukua zangu. Niokojokeria. Utanirudishia. Sasa ndio nilimwambia nipeleke mahali tu anaweza kunipeleka dunia hii, maana hata milioni 2 na macho sijaona. Naonanga tu ile, umewahi kuenda kupanga laini kwa bank ukaona kuna mtu ameleta pesa nyingi? Hapo tu ndio nimeona milioni 2. Sijaona mahali pengine. Nikasema tu anipeleke kule, atanipeleka hapa duniani. Nitaongea ukweli. So altars influence you whether you like it or. Na ni vizuri mtu ameokoka awe anajua hii mafikira sio yangu. Mbona ukiwa hapa pande ya juu hapa tulipo unafikiria vizuri hiyo pesa itakapokuja utafanya nini? Alafu siku ile inakuja unaenda unafika River Road kuanzia kuteremka chini, you will have to change your mind. Lazima upange mipango mipya ya pesa, maana altar ya pande hiyo ni tofauti na altar ya hapa, na ni tofauti na altar ya kutoka parliament kwenda juu. Ndio ukienda kwa bank, kama benki iko pande ya juu, benki nyingi haziko pande ya chini, ziko pande ya juu. Ukienda huko unapeana story ya vile utatumia pesa mpaka manager anakuambia, wow, we have people with brains. Hivyo ndivyo utafanya. Unamwambia itaenda itaenda mpaka unapea. Sasa naye duka yako iko River Road. Ukienda sasa na hiyo pesa ikiingia kwa duka, new ideas come. Ile mliangiri yote inatupwa nyuma. Do you know why? Another altar there controlling. Bwana Yesu asifiwe. Na ni likely mupendana na mtu mkiwa hapa, halafu muambiane muende Uhuru Park, mkosania hapa, maana Uhuru Park iko chini ya hii kitu ingine. Mko manani na hau. Mdada mzuri akipendana na mtu hapa, unamwambia stoki hapa, maana area hii ndio alikupendea. Naweza kumpeleka ati Arboretum, mtoke huko mkiambiana sheji, hauna akili. Ile ile. Na ni wewe ulimpeleka mundu twara mundu hadu. Na kama kuna hoteli anataka mwende, mnaenda area ya area hii. Sasa nikikuja hapa nikuambie ujitolee pesa kanisani, uniambie hapa utatoa shilingi 20,000. Uende Githurai, utaleta 20,000? Hapana, Githurai iko na altar ingine. Utachange mind ukiwa Githurai. Ai, hiyo 20,000 nilisema nitoe sasa. Ai, sikuwa nimecalculate vizuri. Alafu siku ile tena utarudi hapa, unasema ile pesa ningetoa. Sasa ndio unaona Wakristo wako hivyo. Akiwa hapa anasema I wish, akienda kwingine kwa nene. It's because of the altar that is ruling the area. Kwa hivyo unaweza kwenda kijiji kwa sababu hakuna madhabahu nyingi kijiji. Shaitani hawekagi nyingi huko. Huko akiweka moja anajua itaruru watu hawa kijiji. Na wengi hawaendi kuweka kwa sababu they just interest yao ni kidogo kuliko hapa. Hapa ndio kuna population na shetani anataka watu, si mshanga anataka watu. Ukienda nyumbani unaambia your brothers, wewe upite mtihani, ni mimi nitakusomesha. Wewe unafanya nini? Ni mimi nitakusomesha. Mpaka mama anasema asante Mungu. Utakuja hapa Nairobi, utawasomesha? Hapana. Umefika kwa altar zingine. Unasema baba nisamehe, niliongea kwa haraka. Siwezi kusomesha watoto wangu na nisomeshe watoto wa mwanamke mwingine. Ni Nairobi. Haleluya. Unaonanga tu dada vile tunafika kijiji hapa tumevaa vizuri. Tumejifunga kitambaa mpaka masikio. Na makucha ni original vile ilitengenezwa na Mungu. Yeah? Na nywele ni original ile ya kushoma na mkebe. Wanabadilika na siku ngapi? Wanabadilika ukiona tu hivi mwenyewe. Mpaka niliuliza dada mmoja, na sister yako ni Mkorino? Akaniambia ni mimi nilikuwa Mkorino, sio sister yangu. Kasema kweli, Operation Nairobi Altar. Na ndio unaona mhubiri akitoka sehemu nyingine kama ya kijiji, akikuja Nairobi anaakisha moto until Hizo altars zimwambie vile kunaenda, anazima. Na kutozima moto ya Mungu Nairobi, it takes a lot of effort, kwa sababu watu wengi already ni zima moto, fire extinguisher. So that is why we cling to Jesus' altar, so that other altars will leave us alone. Ndio ukikuja kwa madhabahu kama hii, lazima hata ukienda nyumbani useme kule ulivyo. Lazima ukienda kila mahali unasema, kwa sababu altars za huko zinataka zikushukue. Ukikubali zikushukue, you will not serve two altars. Unaserve hii na unaserve ingine, it won't work. The same way, ukiwa member wa kanisa mbili, kama hazikai location moja, utasubuka. Kwa sababu altar ile kanisa ile inapigana naye ni different kuliko ile inapigana naye hapa. Altar ile inapigana na makanisa city center ni different na ya Kayole. Totally different. Kwa hiyo sasa kama mimi ni member wa Kayole na hapa, I will be divided kwa sababu altar ile inapigana kule na ile inapigana hapa ni tofauti. And I will lose. Ukiserve vitu viwili, you will lose. So altars respect a high altar. Madhabahu huheshimu madhabahu iliyo na nguvu, na they don't argue. Madhabahu ikiona madhabahu ingine kubwa, I argue, ina submit. That is the law of God. So sio ni likely uende Karatina upate kamsichana ya kazi huko ukalete Githurai, katabadilishwa na altar ya Githurai within 30 days. Utashindwa kama ndio ulilete. 30 days under that altar, she must change. So unasema sasa, imagine na nikikaleta vile kalikuwa kazi, unakuta ni kirefu kuliko wewe, hata kamejua vile kanaweza kuangusha msee wako na 30 days, na ni wewe ulikaleta. So it is because of the battle of altars. Na kwa hivyo hata wakati unasema nataka kwenda Mombasa, please jipime kama utawezana na madhabahu za nini Mombasa. Madhabahu ya huko Mombasa inataka, haitaki nguo nyingi kama hizi nimevaa. Madhabahu zile ziko kule zinapenda uchi uonekane, na wewe umefisha uso wako hapa miaka 10. Ningeomba ukae hapa mpaka uondoke duniani, kwa sababu ukienda huko madhabahu hizo zinapenda sana sana mtu akunywe to cool down. Ndio watu wengi wanatoka hapa, hata ushers wengine wametoka hapa, wamerudi hapa, wameniambia wameshakunywa. Kaniambia na nikikuja Nairobi nasikia kabisa siwezi kukunywa na nisikia nimeokoka, lakini nikienda Mombasa kufika tu na basi naingia hapo napiga bili. It's called the battle of altars. They don't argue. That's why worldly altars will leave you alone when you get saved. Unfortunately, the madhabahu zingine ndio zinatupatia pesa kijiji, estates. Sasa ukiokoka, hiyo pesa hautakuwa naye tena. Hiyo altar inakataa. Lazima sasa uwe committed kwa altar ya Mungu 100%, ndio naye ikupatie chakula. Maana tumesikia madhabahu inakuanga na chakula. At the altar we can eat. Wakati hiyo nyama ilikuwa inaletwa kwa madhabahu, kabla iwekwe moto, ilikuwa inafanywa kuchaguliwa. Hii mkono ni ya mhubiri, hii ni ya wale walishija, hii ni ya wale, hizi ndizo zinashomewa Mungu. Kwa hivyo ilikuwa watu wakikula walikuwa wanasema hii imetoka kwa madhabahu. So altars have food. They also provide smell to the God of heaven. Kwa hivyo ukienda madhabahu ya shetani utakuja kwa kanisa, lakini smell yako ni different, spiritual smell. Na madhabahu hii sasa haitakusaidia tena. Ndiposa sasa ukikuja kwa kanisa kama hii and you are supervising another altar, hii altar haitakusaidia. Altars zinaheshimiana. Kama ile iko na nguvu kuliko hii, hii haita interfere na mtoto wa wenyewe. Kama hii iko na nguvu kuliko hiyo, sasa itakunyang'anyana ikulete hapa. Then you will not understand what is going on.